Jambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Umoja wa vijana wa Gen Z unazidi kuwa tishio kwa serikali ya Kenya Kwanza. Sasa hivi kuna jambo lingine ambalo vijana wa Gen Z wameanza kuungana ili walifanye. Vijana wa Gen Z wamekuja kugundua ya kwamba wasipoungana wataendelea kuteseka ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Umoja wa hawa vijana wa Gen Z unaweza kufanya mambo ambayo yanaweza kumshangaza William Samoei Ruto. Hawa vijana wa Gen Z, watazamaji wangu, hasa wale ambao wako kwenye mtandao wa kijamii wa TikTok, kuna mambo yao ambayo wamekuwa wakiyafanya kivyao. Wanaitisha mikutano yao kivyao, wanasaidiana kivyao na hawataki mambo yao yahusishwe wanasiasa ndani. Hivi majuzi, watazamaji wangu, kabla sijaendelea zaidi kukufahamisha kuhusiana na nini ambacho kimepangwa na hawa vijana wa Gen Z, hivi majuzi hawa vijana wa Gen Z walifanya mkutano wao kivyao, wakaitana, wakaenda kwa mmoja ya vijana ambaye ako trending sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii anayejulikana kama Kaluma Boy, wakaenda mpaka kule nyumbani kwao Othaya, wakaenda kumsaidia babake, wakamtolea pesa, wakamtolea vitu za kumsaidia. Walifanya mambo yao kivyao bila kusaidiwa na mtu yoyote ama mwanasiasa yoyote. Na mwanasiasa yoyote ambaye alijaribu kuzungumza pale alikuwa heckled, akafukuzwa na hata hakupewa nafasi ya kutoa hotuba yake kikamilifu. Hawa vijana wa Gen Z wameamua kujifanyia mambo kivyao, kwa sababu hii serikali inaonekana kutowajali kabisa. Hii serikali inaonekana kutaka kuendelea kuwadhulumu na kuwanyanyasa. Sasa vijana wa Gen Z, watazamaji wangu, wameamua kuchanga pesa shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya kujenga hospitali moja kubwa, community hospital, ambayo hakuna mtu ambaye atakuwa analipa chochote, hakuna consultation fee, hakuna medication fee, hakuna treatment fee, yani itakuwa ni free of charge. Vijana wa Gen Z wameamua kufanya mambo yao kivyao bila kuhusisha wanasiasa, bila kumhusisha William Samoei Ruto, kwa sababu hata wakiwahusisha wale wanasiasa utapata mambo yao hayatoenda vizuri. Yani ni kama vijana wa Gen Z wanaona mambo yao yanaenda vizuri bila uwepo wa hawa wanasiasa, kwa sababu wanasiasa ni wale wale, wanasiasa ni waongo, wanasiasa ni wa fake promises, wanasiasa wanajali tu matumbo yao, wanajali tu kwa upande wao, lakini kwa mwananchi wa kawaida unapata kwamba hakuna mtu ambaye anawajali. Na sasa watazamaji wangu, saa zingine mitandao ya kijamii imekuja kuwa kitu cha kuwaunganisha vijana wa Gen Z, kwa sababu ni kupitia kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook pamoja na TikTok, vijana wa Gen Z waliweza kuungana wakiwa na umoja, wakajitokeza kwenye maandamano ya mwaka wa 2024 mwezi wa 6 kupinga ile finance bill ya mwaka ule. Sasa tena huu mwaka vijana wa Gen Z wanaendelea kufanya mambo yao kivyao, mambo ambayo yanazidi kuwa tishio kwa wanasiasa na hasa serikali ya Kenya Kwanza. Watazamaji wangu, kuna hizi habari ambazo ningependa nikusomee kuhusiana na mpango wa vijana wa Gen Z kutaka kutengeneza hospitali yao kivyao, kutaka kufanya maendeleo yao kivyao. Wanataka kujenga hospitali, wajenge shule, wajenge police station, wajenge kitu chochote kile cha umma, kitu cha public ambacho kitakuwa kinawahudumia wananchi bila kuitisha pesa zozote. Kwanza kabisa wanataka wakijenga hiyo hospitali yao waweze kutupilia mbali mambo ya SHA, kwa sababu wameona hii SHA imekuwa tu ikitumika kupora pesa za wananchi, imekuwa ikitumika kunufaisha baadhi ya viongozi, visa vya corruption. Kwa hivyo wananchi hawa vijana wa Gen Z wanataka kupunguza mambo kama haya ya ufisadi katika mambo yao ambayo wao wenyewe watakuwa wanayafanya. Kama serikali haitaki kuwaletea maendeleo, basi wao watabidi wachange, wafanye mambo yao ya community, wajenge kama ni hospitali, wajenge kama ni shule, lakini yale mambo ya muhimu ambayo yanamhusisha mwananchi kwa njia moja ama nyingine. Kenyans Gen Z have announced plans to raise 1.5 billion Kenyan shillings to build their own hospital and trust them to do it their own way. The hospital will be free of charge, no consultation fee, no hidden SHA deductions, and no being chased from the gate for kutoa 200 Kenyan shillings card. Politicians will be out of bounds, and the only time they will be allowed in is when checking their mental capacity. So unaona watazamaji wangu, ule uhasama ambao uliingia kati ya vijana wa Gen Z na wanasiasa ndio huu unaendelea kushuhudiwa sasa hivi, wakati vijana wa Gen Z wanataka kufanya mambo yao, hawataki kuwahusisha wanasiasa. Na hata wakifaulu kutengeneza ile hospitali yao kulingana na mipango yao, wanasema ya kwamba hawataki kuona mwanasiasa ambaye anaenda pale, iwe anaenda kutibiwa, iwe anaenda kuangalia mgonjwa, ama iwe anaenda kufanya kitu chochote kile panya kwenye ile hospitali. Kitu tu kimoja ambacho kinaweza waruhusu hawa wanasiasa waende kwenye ile hospitali ni kwenda kuangaliwa kama akili zao ziko sawa. Hapa wamesema checking their mental health. Unaona sasa, hiyo ni kumaanisha kwamba hawataki hao wanasiasa waende pale, kwa sababu wakienda pale huenda wakavuruga ili jambo zima ambalo linataka kufanywa na hawa vijana wa Gen Z. Na tayari watazamaji wangu, habari ambazo tunazipata ni kwamba kuna baadhi ya Wakenya ambao wameanza kujitolea kupeana ardhi ambayo itakuwa inajenga ile hospitali baada ya vijana wa Gen Z kufaulu kuchangisha shilingi bilioni 1.5. Na ni jambo ambalo watazamaji wangu limekuja kupata support kutoka kwa Wakenya, kutoka kwa vijana wa Gen Z, sio vijana wa Gen Z peke yake, millennials na Mkenya yoyote yule ambaye ana support hii movement ya vijana wa Gen Z ameamua kuingia na kusupport kile ambacho tu ako nacho ili waweze kuhakikisha kwamba wanatengeneza ile community hospital ambayo itakuwa ni free of charge. Hakuna mtu ambaye atalipishwa, hakuna mambo ya SHA, hakuna mambo sijui ya kadi. So wewe kama ni kijana wa Gen Z, natumai ya kwamba umeona wenzako vile ambavyo wameanza kuungana tunapokaribia pale mwaka wa 2027. Huenda tuko chini ya uongozi mbaya, lakini pia sisi tunaweza amua kujitengenezea uongozi wetu sisi wenyewe, kwa sababu inamaanisha wakijenga hospitali ni wao wenyewe watakuwa wanaimiliki, sio serikali. Wakijenga kama ni shule, shule itakuwa ni yao ya kibinafsi. Wakijenga kama ni police station, itakuwa ni yao. Hiyo ndio mipango ambayo vijana wa Gen Z wanataka kuifanya ili kumaliza uongozi mbaya na kutojihusisha kabisa na wanasiasa ambao wamekuweko tangu enzi za jadi, wakiendelea tu kuwadanganya na kuwapea wananchi fake promises. Watazamaji wangu, hawa vijana wa Gen Z sasa hivi ndio wanataka kuchukua usukani kwenye ulingo wa kisiasa pale mwaka wa 2027. Wanataka watengeneze serikali, wanataka wahusishwe ndani ya serikali, wanataka wahusishwe kufanya maamuzi ya kuendesha nchi. Wamekuwa wakidharauliwa kwa muda mrefu, wamekuwa wakitengwa kwa muda mrefu, lakini sasa muda ndio huu. Mwaka wa 2027 wao watakuwa wanafanya maamuzi ni viongozi gani ambao wanawataka. Kama hawataki kiongozi hawamtaki. Na unajua hawa vijana wa Gen Z, watazamaji wangu, umoja wao unaweza kuwashinikiza wafanye jambo lolote, hata kama ni kuingia kwenye maandamano kupinga jambo fulani. Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa huyu kijana wa Gen Z, mtazamaji wangu, akizungumzia kuhusiana na mpango wa Gen Z on TikTok ambao wanapanga kutengeneza hospitali yao, hospitali ya level 5, hospitali ambayo itakuwa ni ya bure bila kulipisha Mkenya yoyote kwenda kupata matibabu. Najua ni jambo ambalo huenda likakuwa na changamoto, lakini watazamaji wangu, mnajua hakuna kitu ambacho kinakuja rahisi na hakuna kitu ambacho kisicho na changamoto. Kwa hiyo vijana wa Gen Z wameamua wataanza, na wakianza sasa watakuwa wamepata motivation ya kukamilisha mambo mengi. Kama watakamilisha kujenga hospitali, basi inamaanisha kuna mambo mengi ambayo huenda wakayatimiza wakiwa na umoja na hiyo nguvu ya kutaka kujisaidia wao wenyewe bila kutegemea serikali. Hebu sikiza ujumbe mtazamaji wangu, lakini kwanza na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
I'm going to skip the intro and you can say that this is just my opinion, but let us be honest, this is some utopic thinking. Because let us go through what it takes to actually build the hospital and how this is not an act of defiance. First of all, you're going to have to get the land to build the hospital on. So question is, are you going to rent the property or are you going to buy the property? Because if you lease the property, it's going to be a recurring cost. And even if you buy the property, it's dependent on the area in which you're going to buy the land from. Is it in Nairobi? Is it one of these prime areas? It's going to be more expensive. If it's not, then if it's too remote, how will people access that, especially if there's no infrastructure? And if there's no infrastructure, you'll have to cater for that as well. Example, roads. Second thing is actually building the hospital and buying the modern equipment required. How much is it going to cost, not only to buy it, but also to maintain it? Back to matters land. I don't know if you have to pay land rates as a private hospital, but if you have to, the hospital will definitely have to pay as a private hospital because it's a private entity.
Another expense to consider is medication. You'll have to somehow negotiate with pharmaceutical companies to be able to get a fair price since you're buying in bulk, and it'll be a recurring expense. Are we really ready for that since you are still paying taxes? What will happen when you have to select the people who will run the institution? Who will they answer to? Will they answer to us as a whole? How will that work? It's too decentralized. How will we be able to say that we are getting an accurate assessment of what people are saying in regards to the service delivery after the creation of this hospital?
Guys, sahii penye imefika hakuna kitu inabamba kama Gen Z kutaka kujenga hospitali yetu. Alafu tutoe SHA iitwe GA. Gen Z Health Authority. Mimi hata kenye nataka sasa ni paybill tuchange hiyo pesa sasa.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, ni kweli vijana wa Gen Z wako tayari kutengeneza hospitali yao kivyao, wamejitolea. Na unajua kati ya hao vijana wa Gen Z wengi wao ni wasomi, kuna madaktari, kuna nurses, kwa hivyo kuna wauguzi. Inakuwa ni rahisi wao wenyewe kufanya kazi katika ile hospitali, kuwafanyia wananchi kazi ambazo hawatahitaji kupora mali za nchi, kupora mali ya serikali, kupora zile pesa za kaunti ili waweze kujisaidia. Watazamaji wangu, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na mpango wa vijana wa Gen Z kutaka kufanya maendeleo kivyao bila kuhusisha serikali. Unajua watazamaji wangu, hao vijana wa Gen Z wanataka kufanya mambo yao tofauti, kinyume kabisa na vile ambavyo imewahi kufanyika hapa nchini Kenya. Tunajua kabisa mambo ya maendeleo, mambo ya kujenga shule, mambo ya kujenga hospitali ni kazi ya serikali. Lakini sasa unaona mahali imefikia, wananchi wamekuja kugundua kwamba sisi hatuna matumaini tena na hii serikali ya Kenya Kwanza. Lazima tufanye jambo ili tujitegemee sisi wenyewe, tuache kuendelea kudhulumiwa na kuteswa na hizi serikali. Je, mtazamaji wangu, unaona huu mpango wa vijana wa Gen Z utatimia na utakumbwa na changamoto gani endapo wataanzisha huu mradi wao wa kutaka kutengeneza hii hospitali ya level 5, hospitali ambayo tumeona picha tu tofauti kwenye mitandao ya kijamii ambayo itaitwa TikTok Hospital, Gen Z TikTok Hospital. Hiyo ndilo jina ambao wanataka kulibandika kwenye lile hospitali ambalo watakuwa wanalitengeneza. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, kuhusiana na mpango wa vijana wa Gen Z kutengeneza hospitali yao kivyao bila kuwahusisha wanasiasa, bila kuhusisha serikali. Je, unaona litafaulu ama ni jambo ambalo serikali haiwezi ikakubali? Kabla sijatamatisha mtazamaji wangu, nakukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe wa habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.